Kwenye timu kubwa sio mara ya kwanza. Leo nilikuwa nasikiliza michezo kipindi cha Radio 1, wakawa naelezea historia ya Zamalek na National Halal. Walianza dabi ya kwanza ilianza mwaka 1917. Lakini michezo kama hii ya kususia kwao pia imetokea. Ilitokea mpaka kumgomea tu refa tu kwamba refa tuchezeshe vizuri, sisi hatuingii uwanjani, wakagoma. Hivi vitu kwenye dabi vipo na sheria za kupigana faini zipo duniani, lakini za kwetu wazungu wanasemaje, zimekuwa too much. Zimekuwa ni sheria za kijinga ambazo hazifuatwi. Kwa mfano kama Simba waligoma kuingia, walizuiwa kuchunani kuingia kwenye mazoezi, ilitakiwa angechukuliwa hatua. Hakutakiwa mechi iahirishwe. Ilitakiwa Simba waambiwe njooni uwanjani, wakatae, mechi ichezwe. Lakini vyote vimeshindikana. Mwisho wa siku mechi imeahirishwa. Nani anajua mechi imeahirishwa kwa nini? Ni sababu ya sheria zetu nyepesi. Mpira wetu wa Tanzania umetawaliwa na siasa. Tukiweza kuachana na siasa, tukaweka siasa pembeni, tukaacha sauti ya waziri wa fedha, tukaacha sauti ya waziri mkuu, tukaacha sijui sauti ya mbunge kasema, au si sauti ya nani kasema, bali amesema kiongozi wa soka, amesema mwanasoka, mpira wetu utarudi barabarani.
Tayari Watanzania wanajali klabu wametoa msimamo, klabu ya Yanga, kwamba hawako tayari kucheza mchezo huu tena. Wanaamini wao walishatimiza taratibu zote za kikanuni, lakini pia wametoa maagizo takriban matatu hadi manne matano wakionyesha kwamba hawana imani na bodi ya ligi na vitu vinginevyo. Unafikiri kuna afya ya kutokuwepo mchezo huu tena?
Hizo ni kauli. Hata mwanamke unapomtongoza anajifanya hataki, anakukataa, anarukaruka, sijui nini, mimi nikatoke na yule, mimi siwezi. Lakini mwisho wa siku kumbe anakutamani. Sawa? Sasa wale mechi wanaitamani, ila hawataki kujionyesha kama wanaitamani. Muda utaongea. Siku tarehe ikipangwa kama wakuja, aliadhibiwa nani? Sio. Kwani ameshatangaza mara moja kwa Kisusiago, ameshatangaza mara ngapi kwamba hawaji mpirani? Mara nyingi. Siku ile tulipopangiwa mechi ya saa 11 ikawa saa 1 wakakataa kucheza. Mechi ilivyo, si walisema wacheze tena? Walicheza ama kucheza?
Walicheza.
Basi muda utaongea.
Asante sana.